Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona ni taswira ya jinsi mambo yalivyo kwenye kanisa la Jesus Winner Ministry kule Roysambu jijini Nairobi. Siku ya leo ndio vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga kuelekea kwenye lile kanisa na kufanya maandamano. Na tayari watazamaji wangu, vijana wa Gen Z na wa Kenya kwa jumla wameanza kufika kwenye lile kanisa. Na habari ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba mamia na maelfu ya wanapolisi ama maofisa wa polisi wa GSU wako pale ili kukabiliana na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z siku ya leo. Na habari zinasema ya kwamba tayari wale maofisa wa polisi wameanza kuwakamata vijana wa Gen Z. Kama wewe ni kijana wa Gen Z na unaonekana ukitembelea yale maeneo, wale maofisa wa polisi wanakukamata na kukupeleka kizuizini. Yaani ni kama hawataki mtu yoyote aonekane kwenye lile eneo. Kanisa lilikuwa limepanga wale watu ambao wanaenda kuabudu kwenye lile kanisa by saa 2 wakuwa wameingia, na kuanzia hapo hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kuingia kwenye lile kanisa ili kuzuia hawa vijana wa Gen Z wasije wakaingia. Na sasa hivi watazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona kwenye hizo picha, maofisa wa GSU wameanza kuwazuia vijana wa Gen Z wasiingie pale, ama Wakenya zaidi wasiingie kwenye lile kanisa. Hakuna fujo yoyote ambayo imeanza kushuhudiwa. Vijana wa Gen Z wako pale wanaandamana kwa amani, lakini hawa maofisa wa usalama au polisi wameanza kutumia nguvu tayari, wameanza kuwakamata kwa kuwaumiza. Unaona wengine wanapigwa, na ni jambo ambalo watazamaji wangu, Wakenya wamekuwa wakisimama na kulipinga wakati vijana wa Gen Z ama Mkenya yoyote yule anajaribu kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Jesus Winners Ministry, at the moment the church faithful advised to settle in the church by 8 a.m. No one else will be allowed in the church after 8. GSU surrounds the building in the wake of Gen Z's occupation of the church to protest against corruption activities. Watazamaji, ni Jumapili iliyopita William Samoei Ruto akiwa kwenye ibada zake kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry kule Roysambu alitoa mchango wa shilingi milioni 20, na kama hiyo haijatosha akahaidi lile kanisa shilingi 100, kwa jumla kwa ni shilingi milioni 120. Na kwa hivyo siku ya leo ndio manake vijana wa Gen Z wamepanga kuelekea lile kanisa ili kuandamana kuhusiana na vile ambavyo huyu mhubiri anashirikiana na wafisadi kupokea kiwango kikubwa cha pesa, ili hali hizo pesa zingeenda hata kule Baringo zikasaidie wanafunzi ambao wanasomea chini ya miti, wanafunzi ambao hata hawana madarasa. Ni jambo ambalo watazamaji wangu linawashinikiza hawa vijana wa Gen Z na Wakenya wengine waelekee kwenye lile kanisa siku ya leo na kuhakikisha kwamba yale mamilioni yameweza kurudishwa kwa William Samoei Ruto ndiposa yakafanye maendeleo kwa wananchi. If they know they are doing the right thing, why such a heavy protection, misusing tax, heavy police presence outside Jesus Winner Church in Roysambu ahead of the planned Occupy Jesus Winner protest over Ruto 20 million? Watazamaji, kama vile ambavyo nimewaelezea sasa hivi pale hali ni ya wasiwasi sana. Kule kanisani wako na wasiwasi, na pia pale nje hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa wakati wowote, kama vile ambavyo walikuwa wamejipanga hawa vijana wa Gen Z. Najua muda wowote kuanzia sasa hivi watamiminika pale kwa wingi, na sijui kana kwamba hawa maofisa wa usalama wako hapa watafaulu kuwadhibiti, kwa sababu hawa wa Kenya ni wengi kuliko hawa maofisa wa polisi wachache ambao wako hapa. Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, tunatarajia makabiliano makali sana kwenye lile eneo la Roysambu, kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry, kati ya maofisa wa polisi na hawa vijana wa Gen Z.
Watazamaji, nataka sasa niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry kule Roysambu, ambapo barabara zimeanza kufungwa ili kuzuia maandamano yote yasije yakatendeka pale. Vijana wa Gen Z wameanza kukamatwa, kanisa limefungwa. Sasa hivi kumekuwa hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuingia ndani ya lile kanisa. Lakini kwanza watazamaji, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Bishop Mwai amefanya ile jambo inafaa, sababu anajenga madhabahu ya watu ama watoto yatima, wamama wajane, wale maskini na wafukara ambaye watasaidikia mahali pale. Kwa hivyo tunaona hiyo ni jambo mzuri sana, na ningependa kusema wale wachungaji wengine wanafanya kazi ya Mungu, wakiletewa mchango wapokee.
Huyu mtu amekuja amelilia kwa miguu ya Yesu, amekuja ametoa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo na sisi hatuna ile kipimo ya kujua kwamba ama hii pesa iko na damu ama haina damu. Sisi tunajua kwamba alikuja, maybe ameona dhambi zake kama ako nazo, na amesema ya kwamba mahali naweza enda nipate kuoshwa, nipate msamaha ni kwa nyumba ya Mungu.
Na ni jambo ambayo inaweza hata kasirisha Mungu wakati watu wanapiga kanisa wakisema ya kwamba sio vizuri venye alikaribisha rais na venye rais alisema kuhusu mambo ya pesa. So kwangu naweza sema tukiwa wachungaji, hiyo jambo tunaikashifu na tunasema ni jambo baya.
So Gen Z, kesho msikubali kwenda kuandamana mahali pale. Wachani mwende pale kutafuta Mungu, kuokoka na mambo yenu ili ikuwe mzuri.
Hiyo kanisa ninasikia inaitwa Jesus Winner. Hiyo si Jesus Winner, ni shetani Sakariota. Huyu ni Judas Isakariota. Fikiria wewe pastor huyo, sijui nasikia unaitwa nani, shetani ya kanisa, serikali malaya ya Koinange na makanisa malaya ya Koinange. Unaweza kupewa aje milioni 120 na kishamba kama wewe si malaya ya Koinange, malaya ya kanisa hiyo hiyo inaitwa Jesus Winner, ni Jesus shetani. Watu wanakufa hospitali, wengine wamefungiwa huko kwa maodi, hakuna pesa ya kulipa maodi. Mama mboga anapigaga kelele, anakunywaga madawa kila siku, na nyinyi hakuna kusikiza. Sisi tunakufa huko hospitali. Kanisa saizi ni kama shaitani. Hata shaitani alitoka huko kwenye alikuwa ametupwa na Mungu akaenda kukaa kwa makanisa. Nitarudi kanisa wakati shaitani nitaona ameokoka. Basi.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Na huku kuna wahubiri ambao wamekuwa wakimtetea William Samoei Ruto, wakimwambia kwamba alifanya vizuri kwa kutoa ule mchango kwenye lile kanisa. Yaani kuna baadhi ya wahubiri wengine ambao wanatamani ule mchango ungeweza kupelekwa kwa makanisa yao. Yaani wao hawajasimama na Wakenya wengine kupinga huu mchango mkubwa wa shilingi milioni 120 ambao ulitolewa na William Samoei Ruto kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry. Watazamaji, sijui wewe siku ya leo utakuwa unaabudu maeneo gani, kwa sababu kama wewe ni mmoja ya vijana wa Gen Z ambayo ulikuwa umepanga kwenda kuandamana ama kuhudhuria ibada kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry kule Roysambu jijini Nairobi, italazimika ukuwe mwangalifu kwa sababu sasa hivi maofisa wa usalama wameanza kuwakamata Wakenya ama kijana yoyote wa Gen Z. Kama wewe ni rika ya kijana wa Gen Z unaonekana ukitembea kwenye yale maeneo ya lile kanisa la Jesus Winner Ministry, maofisa wa polisi wanakukamata na wanakuondoa kwenye lile eneo. Kwa hivyo watazamaji, kama mtalazimika kuelekea kule, kama ni kijana wa Gen Z na Mkenya mwingine, nawaomba muweze kuwa waangalifu, na pia kama mtafanya maandamano ya kuwe ni maandamano ya amani. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.